Halo, halo, habari zenu wadau. Good evening. Huko kwenu? Natumai muko wazima kabisa. Na mi najua huko ni good evening, maanake hapa kwetu I think ni saa ngapi? Hapa kwetu inaelekea saa 9. Saa 9 ya mchana. No, saa 10 ama saa hiyo. Hiyo saa. So ndio kuamka, hata mnaona macho haijamaliza kuchoka. Bado macho imechoka. Oh, bado imechoka lakini nasikia njaa sana. Ndio mnaona ninawatolea video nikiwa hapa kitchen. So, kwa Senior David I think mambo huwa inachemka tu, yani just like that. Yani mambo inachemka tu. Hata ninashangaa sasa, yani hata mtu unaweza ukashangaa the next day, what is going to happen the next day, the next minute. Maanake ni kama shetani ako na nini, ako na mbio sana. Yani hata hataki Senior David apumzike. Wakati tu Senior David anasema, oh, nataka kupumzika, ndio huyo mbum, mavitu zina happen. Ukitaka tu kupumzika mbu, ndio hizo vitu zina happen. So now huyu mama ambaye amekuja, mama huyo ni Mkamba, na msichana wa kazi nilisikia kama anaongea yani ni hiyo kizungu yake ni kama Kikuyu. Ni kama Kikuyu ule, lakini huyu ni Mkamba. Mimi kitu naona huyu mama ni mchawi. Huyu mama ni mchawi, si mama ya huyu msichana. Na huyu mama ametumwa. And what I think, yani kuna watu wengine wanakuwaga wajinga sana kwa sababu like yeye mwenyewe Senior David alituambia mama yake alikuwa anaongea na nini na Ino, alikuwa huyu mama alikuwa ameenda kwa Inooro every day, sijui akaenda sijui wapi sijui wapi. Huyu mama hata hajui mtoto wake alikidnapiwa na nani. Amesema mjue kwanza, hiyo ndio the red flag number 1. Ati mtoto wako alikidnapiwa. Hey, na nani? Sikujua. Alikidnapiwa je akiwa kwako? Now anaambiwa wewe, nimekuwa nikiongea na wewe kila siku. Hapana, hujaongea na mimi. Sasa hata unachanganyikiwa. Si mnaona huyu ni mchawi. Ni kutumwa ametumwa, lakini hali yake itajulikana. Hawezi akaingia kwa Senior David akuje na hiyo nini, akuje na hiyo upusi wake. Atajulikana, na mimi nakwambia atawekwa kwa mwangaza. Lazima ataweza kunini? Kusema yeye ni nani. Na hiyo kibeti iko hapo. Hiyo ka kitu alikuja amebeba hapo kama ni kama amebeba ka nini, kabagi ka mtoto ka kwenda shule. Hapo ndani kuna maneno. Na hapo hivyo ana maunga, anataka amreweshe Senior David. Senior David nini? Akae yani ile nini? Kwa sababu hiyo ametumwa nayo. Huyu mama ni mchawi, si mama ya ule mtoto. Hajui hata mtoto wake. By the way, hata Senior David ulifanya makosa, umemuonyesha picha ya mtoto wake. Ungemwambia nipe picha ya mtoto wako nataka kumuona. Lakini vile ulimuonyesha kwa sababu yeye anajua anakuja kwa nani, ndio huyo, ndio huyo. So now huyu mama anafaa apigwe mangoto. Kunafaa hiyo studio sasa kuandikwa mwanamke wa kudili sawa sawa na hawa watu. Chua! Chua! Anapigwa magoto. Kwa sababu inaonekana now they are coming too much. They are coming too much. Too much and too much. They need to be bound like a city. Kwa sababu huyu mama inaonekana ni ile nini gang ya kina Bravo. Unakujaje na mshene mwingi? Na unajua hawa watu wanajua pia kuchagua. Yule mshene mliona vile alikuja na mshene mingi. Alikuja pa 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 ta pa ta pa ta pa. Sasa walichagua kamama ambako kako na nini? Kako na mshene kama yule mshana wake. Ndio wakaleta. Na hata kama ni mama ya ule msichana, example, I'm just for example. Kama ni mama ya ule msichana, there is a way ule msichana wakati alikidnapiwa akapelekwa, maybe wakaenda mama yake akapewa do ndio waweza kufanyia msichana business. But I really doubt very much, very, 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 very much. Kwa sababu now what I can see, yani hawa watu wako wengi, hii gang ni nyingi. They are too much. They are so many. Yani Senior David akitoka hapa hivi, badala aendelee, anarudishwa nyuma step nyingine. Akisema ndio arudi.
Nyuma tena anarudishwa hapa. Sasa anakaa hapa hivi, anakaenda prrr, ah, prrr, ah, prrr. Eh? Yani inakuwa ni kama yani hii kesi hasiishi. But anyway, I had nini juu nimekuwa kwa job usiku yote by the way, and it was very hectic and I thank God for everything. That is my job and I'm okay with it. Nikawa nini nimesikia mtume amesema ame insist lazima waende Zanzibar. Kwa sababu ukiangalia hii maneno vile inaenda inaenda ikirudi hivi vrr, vrr, ikirudi vrr, ikirudi. I think it lazima waende wakavunje ile madhabahu. Na kuna watu nimeona mumeandika hapo hivyo chini, mumesema please tuchangie Senior David aende akavunje madhabahu. I think we should do that. Leo tukichangia nani anaitwa nani Ndolo, I think we should consider that kwa sababu kama hao watu lazima waende pale ndio hii madhabahu hii mambo ishe, kwa sababu inaonekana haiishi, inaenda ikizunguka ikizunguka ikizunguka. Nakumbuka Mtume Elijah alisema the same, alisema lazima waende huko kwa nini, waende huko kwa nini, kwa mafingumu ndio waweze kunini kuvunja hizo madhabahu. Na Elvis mtume pia amesema the same. So I think tutachangia Senior David, we will try our best. Nani anajua ile kitu ninapika? Kuna mtu aliniambia jana kwa comment, "I love you like omena." Uhuhu. Ah, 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 ah. Yaani vile tu nimeamka. Nimeamka tu nikasikia tu kukula omena. Yaani kuamka tu nimesikia tu kukula omena. So now I'm making omena and lakini yangu naikula na waru. Unajua mimi ni kamkikuyu. Kamkikuyu ka huko Kalenjin. Mimi si Mkikuyu wa Nyeri. Sasa napika yangu na ninaipika na waru. Tena naipika kama mukimo. So guys, tukae ridho na tuendelee kuombea Senior David because I think we were given the task. We were given the task to pray for Senior David. Manake tulimpenda, tumpende tu na hiyo nini mambo yake. Mambo ya ambazo zinaendelea huko kwa sababu tuwezi tukamwacha saa hizi. It is too late. No? So mimi ningewaambia watu wangu, ako kamama mtakuja mtajua tu. Si kamama kanini, si kamama ambapo ni mama ya Neri. Huyo si mama wa Neri. Huyo mama hata akiulizwa majina yote ya Neri hajui. Wameangalia tu character ya yule msichana wa nani? Wa hiyo msichana, wakaangalia every character wakaona now I think this is the character ambayo inafiti huyo msichana ya makerere na unthankful soul. So that is why they chosen that mama. Mama hata hataki nini msichana hata aende kanisani, ati anapelekwa kanisani afanye nini? Like seriously. Eh? Like seriously. Hiyo ni hatari sana. So tuendelee kuombea Senior David. I know everything is going to be okay, though it is taking time, but it is going to be okay. It is going to be okay as the time go in Jesus mighty name. Mimi najua sisi ni watu wa maombi na sisi ni watu ambao tunampenda Mungu, na tukiwa tunampenda Mungu, kuna vile Mungu lazima atatutetea na atatupa riziki yetu. Eh? You know when we trust in God and we believe in him, so everything is going to be okay in the name of Jesus. So wadau, mkuwe na siku njema. Mi nataka tutaonana jioni, sijui ni saa ngapi, lakini lazima nikule, alafu nikishakula niende gym, nifanye gym. Niliwaambia lazima gym tufanye, eh? Tukae simato. Anyway, na walombo tof, msiangalie macho yangu haijalala, sijalala vizuri, that is normal for me. Kienda kazi ya usiku huwa silali, ni huwa silalagi nisikie vizuri, huwa silalagi ni nipumzike kabisa. Sasa kulala vizuri nitalala usiku. Juu leo usiku at least niko nyumbani, ndio maana nimewaambia nitakuja, hata kama nitakuja saa 2:30 ya Kenya ama wherever, lakini kwanza niende kwa gym ndio niweze kurefresh, otherwise sitaweza kukaa kwa kamera later. So God bless you guys.